Mwingine anasahihishwa kila kienda na kwama, kila kitu. Ndugu yangu, hakuna aliyekulazimisha kusoma hizo aya. Inna atainaka al-kauthar ni sura, si sura? Kwa nini hauisomi? Na Allah Subhanahu wa ta'ala amesema faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, someni kile chepesi kwenu ya Qur'an. Sasa kwa nini ujikalifishe? Jikalifishe. Na maswahaba tutaona humu katika tabia za masalaf walikuwa hawajikalifishi kufanya mambo tabia zao, tutaliona hili hapa. Umeona? Aiwa. Kwa hiyo sasa wewe bana, lazima uangalie hali za hawa Waislamu ambao wako nyuma yako, hafifisha swala. Kwa hiyo asili ya swala ya imam nyuma ya mume wake ni iwe nini? Hafifu, isipokuwa zile swala ambazo zimekuja katika sunna kwamba inarefushwa nini, kama salatul fajr. Aiwa, tumeambiwa inna ile Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Maana kuna malaika wanakuja kushuhudia kile kisomo cha al-fajr, kwa hiyo inakuwa ni sunna kurefusha kile kisomo. Umeona? Pamoja na hivyo pia lazima uangalie hali za nani? Za wale waumini wako. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo hapa tulikuwa tunazungumzia namna ambavyo sheria inalinda maslahi ya watu wote, awe ni tajiri, awe ni nani, awe ni maskini, kama ilivyofanyika hapa. Na hapa imeonyesha ubora wa hawa masahaba. Qauluhu ta'ala laqad radiyallahu 'anil mu'minin, hakika Allah amewaridhia waumini, idh yubayi'unaka tahta ash-shajar, pindi walipokupa bai'a wewe chini ya mti. Manake Allah ashawaridhia hawa, na hawa na kina nani? Masahaba. Wanaomba bai'a mtume wanakuwa ni akina nani? Ni masahaba, si ndio? Ndio masalafi. Allah akasema kawaridhia, qad radiyallahu 'anil mu'minin, hakika Allah amewaridhia waumini, idh yubayi'unaka tahta ash-shajar, pindi walipokupa wewe mkono wa utiifu. Na mtume baada ya kupata habari kipindi nataka kwenda kufanya ibada ya haji, alimtuma Uthman ibn Affan aende akawaambie wale Makuraishi kule kwamba sisi tunakuja kufanya ibada ya haji na lengo letu ni ibada tu, hatujaja kivita. Kwa hiyo tunaomba mfanyeje? Turuhusu. Kwa hiyo mtume alimtuma nani? Uthman aende apeleke taarifa. Kabla hajarudi Uthman, taarifa zikaja kwamba Uthman kafanyaje? Auawa. Sasa mtume aliposikia hivyo akamwambia masahaba kwamba tutapambana na hawa Makuraishi kwa ajili ya kisasi cha damu ya nani? Ya Uthman. Masahaba wote wakakubaliana naye, wakampa bai'a ya nini? Mkono utiifu, kwamba sisi tuko pamoja na wewe, tuko tayari kupambana mpaka tufe. Yaani hatujali tumekufa hatujafa, lakini sisi tunapambana mpaka fanyeje? Mpaka kieleweke. Ndio hii bai'a. Hizi imani hizi Allah kama ameziona kwamba ni imani za nguvu na ni za ukweli, Allah akawaridhia hawa. Allah akafanyaje? Akawaridhia. Zikaja habari kwamba Uthmani hajauawa. Kwa hiyo huo ni mtihani tu Allah anakutahini, anawatahini watu. Na mpaka sasa hivi mtihani hiyo inakuja. Kama nilivyokuambia ni kwamba Allah ni Rabbul Alamin, anawalea walimwengu. Inaweza ikatokea shekhe wangu, Allah anataka kupima subira yako. Umeona eh? Simu yako mzuri sana umenunua kwa bei. Umepanda gari, umeshuka, unajisaki mfukoni, simu haipo. Tafuta pekua, una wapi? Haya sasa, kinachofuatia nini? Unazungumza nini sasa baada ya hapo? Sema, tuanze kuwasema kama mtu kwa nini alivyoyogota hakunipigia? Kwa nini? Kwa nini? Da, mwingine si mikosi, si utu gani? Umekosa raha. Unataka kwenda unaahirisha. Mtu akija kusemesha una hasira. Bwana usinisemeshe bwana, kwanza nimeshavurugwa hapa. Simu nimenunua jana tu, jana tu ishapotea. Lakini bana haya si hivi yeye, watu wana roho mbaya. Kwani hivi yeye? Basi tunazungumza maneno mengi. Baadaye hujakaa vizuri unaona mtu anakuja mbio. Bye. Wewe shehe, si ndio umekaa pale kuna nani? Kuna kitu fulani eh. Hii ndio simu yako ndio. Haya sasa, kumbe simu imekuja. Haya, umezungumza mangapi? Ushafanya mangapi?
Ule ulikuwa ni mtihani, Allah anakupima. Sinaelewa vizuri? Sasa hii ni mifano tu ya kidunia, lakini kuna mfano ambao ulitokea kwa Nabii wa Allah ambaye ni nani? Ibrahim alayhi salam. Si ndio? Hii imetokea kwa maswahaba. Kuna mfano umetokea kwa Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, tuma tuashie. Shita au mwanga unatosha? Shita shekh. Sawa eh? Ibrahim alayhi salam, si unamjua? Ibrahim alayhi salam alikuwa hana mtoto. Alikuwa hana mtoto. Na yeye alikuwa ni Khalil, kipenzi wa ndani wa nani? Allah. Akamuomba Allah ampe mtoto. Akamuomba sana. Pamoja na kwamba umri umekwenda. Umri umeshakwenda. Allah akampa mtoto ambaye alikuwa anaitwa nani? Ismail. Si ndivyo eh? Haya maelezo wewe yaelekeze kwako, yani ndio wewe. Yani umekaa miaka mingi, umeoa mwanamke, umeishi naye miaka mingapi? 10. Hamjapata nini? Mtoto. Mara baada ya mahangaiko mengi mkapata mtoto. Hebu niambie mapenzi yako wewe kwa huyo mtoto atakuwa kiasi gani? Madogo makubwa? Sana. Kwa sababu una muda mrefu wewe unatafuta mtoto. Si ndivyo itokea kwa Ibrahim alayhi salam? Allah akampa mwana Ismail. Sasa alipokuwa Ibrahim alayhi salam anampenda sana yule mtoto, Allah akataka apime yale mapenzi. Je, huyu Ibrahim alayhi salam hayo mapenzi ambayo kwa ameyaweka kwangu, sababu Allah alimfanya kuwa ni Khalili. Khalili ni kipenzi wa ndani. Allah anasema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ndivyo eh? Al-Khalil ni kipenzi ambaye hakuna mpenzi mwingine ambaye umemuingiza kwenye yale mapenzi. Ni huyo tu. Allah anataka atahini mapenzi ya Ibrahim. Je, huyu tayari katika kunipenda kwangu ameshamuingiza na mtoto wake? Yaani kagawa mapenzi sasa. Kuna mapenzi anampenda Allah na kiasi fulani anampenda nani? Mtoto. Allah akataka kumpa mtihani Ibrahim. Akafanyaje? Akamuotesha kwamba anaambiwa amchinje ile mtoto. Amchinje. Maana mtihani wa Allah ni mdogo huo? Yaani mkubwa. Basi Ibrahim alayhi salam, maana kijana yake ashakuwa anajitambua, akamwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Mwanangu, mimi nimeota usingizini kwamba ninakuchinja, na ndoto za manabii ni wahi. Sasa wewe angalia mwanangu, tunafanyaje? Wewe unaonaje hilo? Mtoto akamwambia qala ya abati if'al ma tu'mar, baba yangu fanya lile ulilofanyaje ule uamrishwa. Satajiduni insha Allah minas sabirin. Sawa? Basi tukakubali, kujisalimisha. Basi Allah Ibrahim alayhi salam kamchukua mwanae kaenda kumweka pale. Allah anasema falamma aslama watallahu liljabin faatainahu bidhibhin adhim. Si ndivyo? Falamma aslama, pindi alipokuwa amejisalimisha wote, baba na mtoto. Watallahu liljabin, manake alimgeuzia. Jabin ni paji la uso. Huyo Ibrahim alisema alimgeuza mwanae akatazame chini ili asimuone uso. Sababu akimtazama usoni atashindwa kumchinja. Tamhurumia, sina mnamuona hivi huwezi kumchinja. Kama Waswahili wanakuambia unataka kumchinja nyani usimwangalia usoni, si ndio? Kwa sababu utahisi kama anachinja mwanadamu mwenzako. Anafanana na mtu yule. Si ndivyo? Taib. Kwa hiyo sasa Ibrahim alayhi salam akamgeuza mwanae, maana aliangalia hivi. Akachukua kisu anaanza kumchinja. Allah anasema wafadainahu bidhibhin adhim. Baada ya kuwa Ibrahimu alayhi salam ameshajisalimisha sasa, ina maana amemuonesha Allah kwamba mimi siwezi kutanguliza mapenzi ya mwanao juu ya amri yako, siwezi, hata kama nampenda sana kiasi hicho, lakini wewe ukishasema haya mengine hayana nafasi. Mnaambia nimchinje, pamoja na kwamba nampenda, basi wewe mimi nakupenda zaidi kuliko huyu.
Kwa hiyo Ibrahimu alipotaka kumchinja mwanaye, Allah akamtuma malaika akamwambia, anasema wafadainahu bidhibin adhim, tukampa fidia ya kuchinja, badala ya kumchinja Ismaili amchinje nani? Yule kondoo, si ndivyo eh? Allah akampa zawadi ya kondoo. Kwa nini Allah hakumwachia amchinje mwanaye ili athibitishe tayari lengo lilikuwa shatimia, lile ambalo Allah alikuwa anafanyaje, analitafuta shatimia. Sasa kwa sababu limeshatimia, haina haja ya kuchinja tena mtoto. Sisi tunaelewana vizuri eh? Na huo ndio mfano nilokutolea wewe, kwa sababu ya matukio yanatokea sisi. Allah anataka angalia subira yako kwenye jambo fulani katika hayo maisha. Kwa hiyo alivyoona ushahangaika, ushafanya hivi, khalas ishaonekana wewe. Basi. Akitaka Allah anakuajia kile kitu chako, ndio unaona mtu anakuletea chako, lakini tayari ishabainika kwamba wewe hauna nini, huna subira, wewe huna subira. Umeelewana vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliziona mioyo za maswahaba baada ya ule mtihani kwamba hao kweli wako tayari kupambana na nani? Na mtume mpaka wafe, akawaridhia. Na Uthmani akawa kweli hata hajafanyaje? Hajauawa, karudi. Kwani Allah hajui kama hajauawa? Kwani asingemuonesha mtume wake kwamba hajauawa? Alishindwa kufanya hivyo? Kuna kitu alikuwa anakitafuta kwa maswahaba pale, akikadhihiri akawaridhia. Ndio hii aya, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajar. Na hii inaonyesha ubora wa kina nani? Sahaba. Qawluhu ta'ala waman yushaqiq ar-rasul, na yule atakayemwasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kuwa uongofu ushambainikia, wayattabi' ghayra sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza kule alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza katika jahannam, wasaat masira, na hayo ni mafikio mabaya. Na hii aya inatia uzito wa ulazima kumfata sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman yushaqiq ar-rasul, na yule atakayemwasi mtume, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kuwa uongofu umeisha mbainikia. Uongofu umeshafanyaje? Ushambainikia. Kwa maana wewe ushajua kwamba manhaji salafi ndio manhaji sawa, watu washakulingania mpaka umeelewa, lakini pamoja na hivyo bado unafuata yale uliokuwa kuyafanya. Allah anasema min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa uongofu ushambainikia. Wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya waumini. Waumini hao ni akina nani? Masahaba. Mfuata njia isiyokuwa ya masahaba. Nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza alipofanyaje, alipoelekea huko, maana yake Allah atampoteza. Utaona mtu anatoa dalili zote, lakini wapi? Kwa nini? Aliona haki akaiacha, na Allah akamwambia basi huko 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 huko, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza katika jahannam. Wasaat masira, na hayo ni mafikio mabaya. Tayib, naomba tuishie hapa, kirudi tena tuendelea na hapa tuishia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ikiwa kuna mtu ana swali, lakini nahisi muda wa swala umefika eh? Bado.